Ni wa thamani sana katika media hii, nakusihi sana subscribe, lakini pia weka on notification ili tubaki pamoja. Asante. Mataifa ya Umoja wa Ulaya yamekaa kikao ambacho kilionekana kabisa kimelenga kuweza kuimarisha uchumi wao kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Wakati huu ikionekana sasa G7 inaongoza mataifa hayo ili yaweze kufikia hatima ya kuweza kukubaliana namna gani ya kuweza kujinusuru kutoka kwenye competition ambayo inaendelea ya kiuchumi ulimwenguni. Na G7 pamoja na Umoja wa Ulaya walitengeneza ukomo wa bei ya mafuta ya Urusi ambayo kwa hakika yatakuwa tu yakiishia dola 60 kwa pipa moja ambalo litakuwa likipatikana kutoka katika taifa hilo. Hata hivyo, kwa kile ambacho kimezidi kuendelea ni sintofahamu juu ya kile ambacho wao wameweza kukifanyia maamuzi wakilenga hasa taifa la Urusi kutokana na jinsi ambavyo limeonekana kuwa na gharama kubwa sana ya mafuta hayo ambayo yanasambaa ulimwenguni kote. DW ni chanzo cha habari hii. Mimi naitwa Misa Mkanda. Bye bye mpaka wakati mwingine kweli.